Wa CCM Kirumba umeshuhudia dabi ya kukatana shoka. Si dabi nyingine bali ni dabi ya Mzizima. Klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam walikuwa wakiwakabili vikali timu ya soka ya AzamFC aka wana lambalamba katika dimba hili lililopo katika jiji la Mwanza. Dakika 90 zimekamilika kwa timu hizo kwenda sare ya bao 1-1. AzamFC walipata bao kipindi cha kwanza kupitia kwa mshambuliaji wake Prince Mpumelelo Dube, wakati Simba wakisawazisha dakika za jioni kupitia kwa kiungo wake Clatous Chota Chama. Mara baada ya dakika 90 kukamilika, mchezaji wa timu ya soka ya Simba Shomari Kapombe akasema walijipanga kupata alama tatu muhimu, lakini wamezikosa. Sasa wanaelekeza nguvu zote katika mchezo dhidi ya Geita Gold.
Mimi pamoja na wachezaji wenzangu naweza kusema kwamba mchezo huu tumeshaumaliza, tumeweka pembeni. Sasa tuna focus kwa ajili ya mchezo unaokuja, tunaenda kujipanga kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.
Hii ni mara ya kwanza kwa klabu ya soka ya Simba kupepetana na timu ya soka ya AzamFC katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Mwalimu msaidizi wa timu ya soka ya AzamFC anazungumziaje dakika 90 zilipokamilika?
I think we were better than our opponent today.
Nadhani tumekuwa bora zaidi kuliko wapinzani wetu kwa siku ya leo.
We have a lot of opportunities to finish the game, especially in the first half, but we lack efficiency.
Tumepata nafasi za kutosha kuweza kumaliza mchezo hasa katika kipindi cha kwanza, lakini tumekosa ufanisi zaidi.
It's the football.
Lakini ni sehemu ya mchezo.
Like I said, my player, now I think we deserve respect.
Wachezaji wetu wanahitaji heshima ya kutosha, lakini watu wa Tanzania hawatupi heshima ya kutosha.
We deserve respect, but the Tanzanian people don't give us enough respect.
Si rahisi sana kwetu kuweza kupambana na historia ya Simba au na historia ya Yanga, lakini ni rahisi kwetu kuweza kupambana kwa wakati uliopo na wakati ujao, na tupo hapa kwa ajili ya kupambana nao.
It's not possible for us to fight against the history Simba and Yanga, but it's possible for us to fight in the present and the future, and we are here to fight against them.
Dakika 90 za mchezo kati ya timu ya soka ya Simba Sport Club dhidi ya AzamFC, dabi ya Mzizima, zimekamilika katika dimba la CCM Kirumba. Hii ni mara ya kwanza miamba hii ikiumana katika ardhi hii ya CCM Kirumba.
Bado tunatafuta namna gani tunaweza kunufaika kwa maana ya kupata alama tatu, na kulingana na ubora wa kikosi chetu tuna uwezo kabisa wa kupata alama tatu mbele ya AzamFC, na wao wenyewe wanatambua hilo kwamba wanacheza na timu ya aina gani, na ndio maana filimbi ya kwanza tu ya mwamuzi mlinda mlango wao akaanza kuanguka na kupoteza muda. Hiyo peke yake inakupa ishara ya kwamba hawa watu wanawaogopa hawa wanaocheza nao. Na sisi kwetu AzamFC ni katimu kadogo mno. Ni katimu dhaifu sana kwetu sisi Simba Sports Club. Kwa lugha ya kitaalamu unaweza kawaita underdog, na ndio maana unaweza kuona approach yao waliokuja nayo hii leo. Kuanzia dakika ya kwanza, kipa wao muda wote anakaa chini kama na bawasiri, jumlisha wachezaji wengine na ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani hawa watu wanaiogopa Simba Sports Club.
Ni kweli nilisema kwamba hatuna uhakika na pointi tatu, lakini pia niliongeza kusema kwamba hatuna uhakika kama tutapoteza mechi. Mpira wa miguu ni mchezo ambao unazitaka timu zote mbili uwanjani, kila mtu acheze kwa nafasi yake. Ukiwa bora kwa siku utashinda. Tulikuwa bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Tumetengeneza nafasi na mpira wetu ulikuwa ni mpira ambao tunazungumza ni project football. Ulikuwa ni mpira ambao una mpango maalum. Ukiguswa pasi ya kwanza kwenda kwa beki wa kulia, itaanguka kwa midfielder wa tatu, itamkuta striker mbele ametembea, tunashambulia. Tukilinda tutalinda wote. Ndicho ambacho mwalimu alikuwa anajaribu kukifanya. Kwa hiyo it's true hatukuwa na uhakika wa alama tatu kama ambavyo hatukuwa na uhakika wa kupoteza, na wenyewe mmeona leo kwamba tumegawana wote alama moja moja. Hakuna aliyeumia, japo najua wameumia sana, nguo zao hazifai kuswalia.
Mchezo wa aina yake, lawama zikipelekwa kwa mwamuzi wa mchezo huu Ramadhani Kayoko kutokana na mashabiki wa Simba wakisema kwamba hawajafanyiwa haki kutokana na maamuzi aliyokuwa akichukua ndani ya dakika 90.
Mzigo wa lawama kwa leo nambebesha Kayoko. Ni Kayoko. Yes. Au kwa mchezo kwa hii ligi inayoendelea sasa hivi Tanzania, marefa wa Tanzania kwa kweli kuna timu fulani wanazipendelea kwa kiasi fulani. Ukiangalia hata mechi Yanga anacheza na Dodoma Jiji, Yanga amecheza na Mashujaa, unaangalia kabisa kwa upande fulani marefa wanawabeba, wanambeba Yanga. Leo tunaona refa anambeba Azam. Sasa wana nini ambacho Kipo nyuma yao? Kuna nini ambacho kimepangwa kwamba nani awe bingwa wa Tanzania au kuna watu wamewapanga wawe pale juu?
Refa ndio ameamua matokeo. Yaani katika match ambayo unaona Simba anaweza akashinda, refa anaamua kuchukua match na kuharibu ushindi ya Simba. Hii match pengine hata ingechezeshwa bila refali ingekuwa nzuri kuliko ambavyo refali alichezesha.
Siku zote Azamu tuwezi kudharau. Naamini kwamba tuliongea mapema, nisema mechi itakuwa ngumu. Ni mechi ambayo tunahitaji kupambana jasho na damu. Lakini kimsingi kama nilivyosema awali, vijana wetu wamepambana, tuwapongeze mashabiki wa Mwanza, wametoa support kubwa. Mwisho wa siku tumepata point moja. Niwaambie tu, sio kukata tamaa, aluto continua, mapambano lazima yaendelee. Bado kuna mechi moja na Geita. Dhamira kuona tunakusanya point tatu katika kanda yote ya Ziwa. Tumekwenda Kigoma kule na mimi tumepata point tatu, tumekuja Tabora tumepata point tatu. Tulitamani pia na uwanja CCM Kirumba tupate point tatu, tumekosa tatu, tumepata moja, lakini jambo la kushukuru.
Ndivyo ilivyokuwa katika dimba la CCM Kirumba, wakati mashabiki baadhi ya Simba wakiamini kwamba wamelala kwa bao moja kwa nunge, Clatous Chota Chama akawainua na kuwarudisha tena uwanjani wale ambao walikuwa wanaondoka. Nikiripoti kutoka katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza, mimi ni Martin Nyoni wa SAUT Digital.